Akanitokea akaniambia, mazingira unayoforce kufanya haiwezekani.
Mm.
Ili wewe kuspendi na mwanamke ni pale tu sisi tutakapoamua kukuchukua kukupeleka kwetu, ila sio huku kwenu.
Mm. Okay. Mm.
Huku kwenu wewe huwezi kufanya kazi, yani wewe mzigo wako hauwezi kufanya kazi yoyote ile huku,
Okay.
mpaka sisi tukuchukue uwe na sisi kule kwetu, ndio unaweza ukafanya kazi, lakini huku hauwezi kufanya kazi kamwe.
Mm. Okay.
Hayo ni maagano, ulikubali mwenyewe, ulitupatia chetu tukakupa chako.
Mm.
Akawa amepotea. I say, yani kidogo tu ningelikuwa mweu, kwa sababu pale pale niliingiwa na stress, mawazo, nikasikia kichwa kimekuwa kizito, jasho likaanza kunitiririka, jasho jembamba.
Yeah. Mhm.
Sasa nikaanza sasa kujilaumu sasa kwamba niko na pesa na pesa hizi hazinisaidii kurudisha nguvu.
Mm. Yeah.
Ina maana nguvu ya pesa ni nini? Nikawa najifikiria, kwa nini nimetamani kuwa na hela?
Okay.
Nikifikiria matukio niliyoyafanya nyuma,
Mm.
yani ninajilaumu, najilaumu kabisa yani.
Mhm. So.
Lakini hivi ninavyozungumza bado kuna mtu anaweza akatamani kuja kuyaishi haya maisha, akatamani kwenda kwenye haya maelekezo.
Okay.
Hivi vitu sio vizuri, haya mambo sio,
Mm.
haya mambo sio. Kuna mtu unaweza kaenda kwa mganga akafanya vitu kama kukukomoa,
Yeah.
ila sio kukupa pesa.
Sawa.
Pengine akawa anafanya vitu kama anakujenga kisaikolojia, kuzoea yale mazingira ya kutishatisha, lakini kumbe ni manyanyaso unapitia.
Mm. Sawa.
Basi niko pale ninajifikiria, yani najiuliza maswali mengi, mengine najijibu mwenyewe hapo hapo.
Mm. Okay.
Sasa nikapata wazo kwamba ina maana kwamba kama nikiwa kule kwao wana uwezo wa kunirudishia nguvu.
Mm.
Nikafanya mambo mazuri tu, nikaspendi vizuri na mwanamke.
Mm.
Nikapata wazo la kufunga safari kurudi kwa mzee kule sasa Iringa, kule Makete, kwa ajili ya kwenda kumwomba mzee awaombe wale watu wanisamee na wanipunguzie nini, wanipunguzie huu mtihani walionipa.
Ah, okay. Mm. Mm. Okay.
Basi nikawa nimefikiria kufanya hilo swala. Sasa muda niko pale, nikawa nafikiria sasa inabidi nirudi kwa mzee kule kwa ajili ya kwenda kumuomba wanilegezee yale masharti, yale maagano ambayo mimi niliyaweka, au wanibadilishie kabisa.
Okay. Mm.
Siku hiyo basi kaa nimepumzika, kwa pamekucha asubuhi, moja kwa moja mpaka stendi, nikapanda gari nikarudi Iringa.
Ndio.
Nimefika Iringa nikachukua daladala mpaka Makete, kawa naelekea kwa mzee sasa kule.
Mm.
Niko njiani natembea naelekea kwa mzee, sababu yale mazingira nayafahamu na nilikuwa nishayazoea.
Mm. Sawa.
Niko natembea nikakutana na wale vijana wa yule mzee tena,
Mm. Mm.
wako njiani.
Wale nani kina Tumbo Nyenze au nani?
Yule tumbo kubwa pamoja na yule mwenzake mrefu yule.
Sawa.
Nikakutana nao wako njiani wamesimama,
Aha.
hawaongei, wananitazama tu.
Eh.
Fika pale nikaambia, jamani, nahitaji kwenda kuonana na mzee
Mm.
kwa sababu vitu wanavyonifanyia mimi ni mauzauza, sielewi.
Mhm. Mhm.
Basi yule tumbo kubwa ndo alikuwa mwongeaji, yule ndo alikuwa anaongea sana.
Tumbo kubwa. Mm.
Akanambia mzee ameshakwambia tayari kwamba hawawezi wakubadilishia kile ambacho wewe ulitaka wakichukue. Basi nikaambia basi naombeni niachie njia nipite nikaongee naye mara ya mwisho. Basi wakawa wamenipisha njia pale, nikawa nimepita. Lile eneo ambalo walikuwepo ni sehemu ambayo huwa wanapenda kukaa wao, wanacheza bao. Ile ndo sehemu ya kupokelea wageni, na maana mgeni ukija pale, wale ni watu wa kwanza kukutana nao. Basi nikawa nimekwenda moja kwa moja mpaka kwa mzee.
Fika kwa mzee, mzee nikamkuta hapo kilingeni.
Ehe.
Amekaa kilingeni, nikaambia mzee, samahani kwa usumbufu. Hii ni mara nyingine narudi.
Mara nyingine. Ehe.
Hii ni mara nyingine ninarudi hapa.
Sawa.
Mzee, mimi shida yangu iliyonileta hapa siku ya leo, nahitaji tuzungumze kuhusiana na swala la maagano.
Eh.
Yale maagano niliyoyaweka. Naombeni angalau mnionee huruma, mnibadilishie.
Okay.
Nibadilishieni haya maagano. Mimi siwezi, nakuwaje mwanaume naishi alafu siwezi kushiriki?
Sawa.
Mzee akaniambia, mimi siwezi kukupa majibu ya hicho ambacho wewe unakitaka.
Mm.
Ila wenye majibu ya hicho ambacho wewe unakitaka ni wale waliokupatia wewe hizo pesa. Wewe ulihitaji pesa na wao wakahitaji kitu kwako.
Mhm.
Mkawa mmeweka maagano, wao wakakupatia pesa, wewe ukawa umewapa kile ambacho wao
Mm.
walikuonyesha.
Okay.
Sasa nikaa ninafikiria pale kwamba hawa watu wakija kweli, mimi mwenyewe nimechagua hiki kitu, watakubali kweli kunibadilishia?
Mm. Ndio.
Mzee akaniambia cha kufanya,
Eh.
inabidi usipoteze muda hapa, kabla hawajaondoka, hawajarudi kwao, nenda kaonane nao.
Mhm. Mm. Sawa.
Kamuuliza wapi, nenda kuonana nao wapi?
Mm.
Akaniambia kule kule kwenye ile miti ulipokwenda siku ile, wakakuonyesha vile vitu vitatu, inabidi uende, utakutana na mti mmoja.
Mm. Sawa.
Fika kwenye ule mti, uombe ule mti, ufungue njia uingie uonane nao.
Aha. Mm.
Nikamwambia sawa. Nimetoka pale spidi spidi, natembea, nimefika mpaka yale mazingira pale ilipokuwepo ile miti, sikuona mti hata mmoja.
Mhm.
Ile miti ninaifahamu.
Sawa.
Nikaa nazungusha macho, naangalia, naangalia kushoto kulia, kushoto kulia, mbele, nageuka nyuma, naangalia mti siuoni.
Eh.
Nikajaribu kusogea mbele kidogo, kwa nyuma huku nikasikia kama upepo fulani na sauti za ajabu ajabu.
Mm. Sawa.
Kugeuka nyuma nikauona ule mti ukawa tayari umeshafungua mlango, yani ule mlango unaonekana ni mwanga.
Mhm. Ah.
Kuna mwanga fulani mweupe umetoka pale kwenye ule mti. Kafika pale nikaa nimeingia ndani. Nilivyoingia kwenye ule mti nikawakuta wapo wale Waarabu wote watatu
Eh. Mm.
wako pale wamekaa, wakanikaribisha, karibu. Kaitikia, asante bwana, mimi nimekuja hapa nina shida. Wakaniambia shida iliyokuleta tunaijua na tulisha kuonya,
Mm.
tulikuambia ukiendelea kufuatilia hili swala
Mm.
tutakunyang'anya pesa, utabaki maskini,
Mhm.
ukiwa na nguvu hauna, huwezi kushiriki tendo, na ikiwezekana tutakuua kabisa.
Okay.
Kaambia nombeni mnisamee jamani, kama kuna kitu nimewakosea.
Mm.
Tena nikaanza kujishusha,
Ah.
nombeni mnisamee jamani, hii kitu mlionipa ni kama adhabu kwangu.
Mm.
Siwezi kuwa na pesa alafu nguvu sina. Hata kama ni nyinyi mngekuwa ni binadamu kama mimi, msingeweza kuishi maisha kama ninayoishi mimi haya.
Okay. Mm.
Napitia kipindi kigumu.
Mm.
Wale watu wakaniambia, wale viumbe wakaniambia, kitu ambacho tunaweza kukusaidia,
Mm. Mm.
tutakupatia mwanamke
Okay.
ambaye huyo mwanamke atakuwa ni wa kwako peke yako.
Aha. Eh, wakupe tena mwanamke mwingine?
Mwingine tena, huyo mwanamke ni wa kwako peke yako,
Eh. Okay.
na huyo mwanamke unatakiwa wewe unashiriki naye wewe mwenyewe,
Mm. Mm.
na hautakiwi wewe kwenda kujaribu tena kwa wanawake wengine, kwa sababu mpaka sasa hivi umeshajaribu wanawake wengi sana
Mm. Mm.
na ukawa umeshatukera tayari, kwa sababu ulikuwa unafanya kitu ambacho unakijua kwamba ni maagano, sisi nguvu tumechukua, alafu wewe ukawa una force.
Eh. Okay.
Sasa nikafikiria, nikaambia hamwezi kweli kabisa kunibadilishia. Wakasema hatuwezi kubadilishia, tunachokusaidia tunakupatia mwanamke sisi wenyewe, sio wewe ndio katafute, tunakupatia mwanamke sisi wenyewe.
Aha. Sawa.
Nikaambia sawa, hakuna shida. Sasa pale shida yangu mimi sinataka tu mzigo ufanye kazi.
Ndio, ndio.
Basi wakaniambia inabidi uondoke kwa sababu sisi sasa hivi tunarudi kwetu.
Mm.
Basi nikawa nimetoka kwenye ule mti. Toka kwenye ule mti, ile natoka tu hivi nakutana na mzee amesimama pale nje ya ule mti.
Mm. Ah. Ah. Kwa ni kama alikufuata.
Ule mti ukawa umepotea.
Okay.
Mzee akaniambia nimesikia vyote ambavyo wamekwambia.
Mm.
Mimi sina kauli kwa hao watu.
Mhm.
Mzee ananiambia hivyo.
Sawa.
Hao watu mimi ndo wananiongoza na hao watu ndo wanaonituma.
Sawa.
Kwa hiyo mimi sina nguvu yoyote ya kusema nigombane na hao watu au nifanye nini. Upande wa pili mimi nina roho ya kibinadamu na kuonea huruma.
Mm.
Lakini nafanya kazi na hao watu, mimi ni wakala.
Mm. Sawa.
Hao watu hawana huruma, sio binadamu, ni viumbe. Nikamwambia mzee, wameniambia hiki na hiki na hiki na hiki na hiki.
Mm.
Lakini sasa sijui huyo mwanamke atakao niletea atakuwa ni chaguo au sio chaguo, maana huwezi ukawa unaishi tu na mwanamke ambaye wewe umpendi, umtaki. Mzee akaniambia wewe inabidi ufuate kile ambacho wao wanataka.
Mhm.
Ukienda kinyume watakupa adhabu zaidi ya hiyo ambayo unaipitia.
Sawa.
Kaambia mzee basi sawa, mimi inabidi nirudi.
Okay.
Mzee akaniambia sawa, wewe nenda kasubirie mwanamke watakuletea tu.
Mm. Okay.
Sasa muda nimetoka pale na mzee,
Mm.
tunafika pale kwake kwa yule mzee.
Sawa. Mm.
Yule mzee pale akaniambia nisubiri nije, akawa ameingia kwenye kilinge. Mimi muda huo najiandaa sasa kwa ajili ya kufanyaje?
Kwenye kilinge. Eh.
Kuondoka, namsubiria atoke kwenye kilinge aje nimuage niondoke.
Sawa.
Mzee katoka kwenye kilinge mule, akaniambia nisikilize kwa makini.
Mm.
Kitu ambacho nakuelekeza hapa unatakiwa ukakifanyie kazi.
Mm. Mhm.
Nyumbani kwako ukifika, kuna kiumbe atakuja kwako.
Sawa.
Huyo kiumbe atakapokuja kwako, inabidi usimfukuze.
Mm. Inabidi?
Usimfukuze.
Sawa.
Nikamuuliza kiumbe yupi, akaniambia wewe utamuona, haina haja ya kukuambia kwa sababu mwenyewe utajionea.
Eh.
Inabidi usimfukuze yule kiumbe na umkaribishe nyumbani kwako. Kama ni chakula, mpatie kile chakula ambacho yeye huwa anakula.
Mm. Mhm.
Nikamwambia mzee sawa, haina shida.
Mm.
Basi nikawa nimeondoka pale kwa mzee.
Mhm.
Huyo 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 nikafika mpaka stendi, nikapanda gari, nikawa nimerudi sasa kwangu Shinyanga hapo.
Mm. Mhm. Mm.
Nimefika pale, nikaa nimefungua mlango, nimeingia.
Mm.
Siku ya kwanza nikawa nimepumzika.
Mhm.
Siku ya pili
Mm.
asubuhi ile kumekucha, nimeamka sasa nafanya fanya usafi nje pale.
Eh.
Nikasikia getini kule nje ya geti mlio wa paka.
Eh. Nje ya geti. Eh.
Paka analia.
Mm.
Analia. Sasa hiyo ni asubuhi, afu sio kawaida na ninavyojua mimi paka akiwa analia labda ameona chakula au kuna kitu ambacho amekiona anakivizia, ndio huwa anatoa ile milio ya mara kwa mara.
Eh. Mhm.
Paka analia. Sasa niko pale nasikiliza ile milio yule paka, nashangaa yule paka anaingia getini bila kufungua.
Eh. Eh.
Yaani katokea tu getini kwa ndani.
Eh. Uh-huh.
Nikawa nimeshtuka sasa pale.
Eh.
Nimepigwa na butwaa na shangaa.
Mm.
Sasa pale pale nikawa nimekumbuka kwamba mzee aliniambia kwamba kuna kiumbe atakuja, na akija yule kiumbe unatakiwa umkaribishe, usimfukuze, muache.
Mm. Sawa. Eh.
Sasa na mimi nikawa nimekaa nimeshikilia ufagio, muda nilikuwa nafagia.
Eh.
Nimeshikilia ufagio naangalia huyu paka nimponde na hii fimbo au nifanye nini.
Aha.
Nikamwangalia paka kaingia sasa pale getini, yule paka alikuwa ni mweupe.
Eh.
Mweupe kabisa, manyoya yake ni meupe pe.
Aha.
Akapiga hatua kadhaa kutoka pale getini, akasimama akanigeukia mimi, akaanza kuniangalia.
Mm. Mhm.
Analia bado hapo.
Analia.
Anatoa ile milio ile.
Okay.
Nikamtizama yule paka, tukawa tumekutanisha macho, nikamwangalia. Baadaye mimi nikapuuza.
Eh.
Sema basi haya mavitu nishayazoea.
Sawa.
Anaweza akawa hata ni mzee mwenyewe amekuja hapa ndo kaja kwa design hii.
Mm. Mm. Okay.
Nashangaa yule paka katembea kafika tena kwenye mlango wa kuingia ndani kwangu sebleni.
Eh.
Kaingia tu kapotelea pale fiu.
Mlangoni. Aha.
Ikabidi sasa nimfuate nyuma kwamba anaenda wapi.
Eh.
Nikafika mimi nikafungua mlango nikaingia. Yeye anaingia bila kufungua milango.
Eh.
Anapenya tu.
Aha.
Nikafungua mlango nikaingia pale sebleni.
Eh.
Fika sebleni angaza simuoni yule paka.
Mm.
Chungulia chini ya meza naangalia chini ya makochi simuoni yule paka.
Mhm.
Nasikia milio analilia chumbani.
Mm.
Nafika nafungua mlango namkuta yule paka chumbani. Yaani kwanza jinsi nilivyomkuta mimi mwenyewe nilishangaa.
Chumbani. Eh. Ilikuwaje?
Huyu ni paka wa aina gani? Aliingia akapanda mpaka kitandani.
Kitandani kwako?
Kitandani kwangu mimi.
Aha.
Akalala, yani unajua paka akiwa amelala design ameshiba labda.
Eh.
Yaani kalala amejiachia, ameweka pozi.
Okay.
Amelala ubavu ila amegeuka, yani katumbo kwa huku juu, kakifua kako juu, alafu na tumikono tuko kwa juu.
Mm. Eh.
Yani ameangalia juu kalala chali.
Ah, okay.
Sasa nikasema huyu paka ni wa design gani?
Na inakuwaje?
Inakuwaje huyu paka anapita bila kufungua milango we?
Anapita tu bila yani, huyo ni paka au ni nini huyo? Ehe.
Nikawa namwangalia, nimesimama mimi mlangoni namtizama yule paka.
Ndio. Mm.
Muda huo akawa ameacha kulia, sasa tunatizamana.
Okay.
Nimekaa sasa muda namfikiria yule paka.
Mm.
Baadaye akatoa mlio mmoja, ni kama kunishtua vile.
Mm. Okay.
Si nilikuwa nimepigwa bumbuazi.
Sawa.
Nikarudisha macho kumtizama.
Mm.
Akawa ni design kama amenyoosha kamkono kake kamoja, ananiita, ananifanyia hivi tukucha.
Eh.
Tukucha tunafanya hivi. Sasa nikasema huyu paka vipi?
Wa. Eh.
Yaani
Wa ya kweli hayo.
hapa anapozungumza
Eh.
ninacheka, lakini design ambavyo nilikuwa muda ule, yule paka ananifanyia tu vidole tukucha hivi.
Eh. Eh. Eh.
Yaani nilikuwa ninaogopa.
Anakuangalia au ameangalia pembeni wakati anafanya?
Ananiangalia mimi.
Ehe.
Yaani ananitizama mimi afu ananifanyia kamkono design, ananiita sasa nije pale.
Eh.
Sasa nikasema huyu paka vipi? Yeah?
Ehe.
Anania gani na mimi huyu paka?
Eh.
Pale pale nikaisikia sauti ya mzee akiwa anaongea chumbani kwangu hapo.
Mm. Ah.
Sauti ya mzee ikiongea inaniambia, huyo kiumbe unamuona kitandani kwako,
Ehe. Mm.
huyo ndo mkeo ambaye wazee wamekupa.
Eh. Waseme kupa paka.
Sasa nikasema mzee, mnanipatiaje paka mimi? Huyu si ni paka huyu?
Ehe.
Ananiambia huyo huyo ndo mkeo ambaye unatakiwa unashiriki naye.
Okay.
Kaambia mzee, acha utani, siwezi kushiriki na paka mimi.
Aha.
Mimi nahitaji kushiriki na binadamu mwenzangu, mwanamke. Afu mwanamke mwenyewe nahitaji mwanamke awe mzuri.
Mm. Mm.
Mnanipatia paka mimi? Hasa muda huo niko naongea na yule mzee, yule paka bado kanyosha kimkono ananifanyia, ananiita.
Mm. Vile vile. Mm.
Ananiita.
Okay.
Basi ile mzee, ile sauti ikawa imetoweka kimya.
Mm. Okay.
Sasa nikawaza huyu paka mimi, huyu paka nashiriki naye vipi? Ka kiumbe kadogo haka.
Eh.
Mimi nikaa nimetoka, nimefunga, nikatoka nikapigiza mlango.
Mm.
Nikatoka nikaa nimekaa sebuleni.
Mhm.
Nikaa sebuleni nikajifikiria, nikajifikiria, nikajifikiria. Ila nikaona hapa nisije nikapewa adhabu kubwa zaidi.
Aha.
Huyu paka, hebu ngoja, alikuwa ananiita, ngoja nimfuate pale nione kitu gani kitatokea.
Na mzee maelekezo ameshakwambia.
Ameniambia kwamba ndo huyo mwanamke sasa.
Waarabu wamekupa paka.
Wamenipa paka.
Ehe.
Sasa nikaa nimefungua mlango, nafungua mlango naingia chumbani.
Mm.
Huwezi amini, nilikuta mwanamke mzuri amelala pale kitandani.
Ndio.
Ni shombe shombe wa Kiarabu fulani hivi, mwanamke mweupe. Yaani nikasema hawa sasa ndo ninaowataka. Na nilivyomtizama yule mwanamke nikakumbuka kipindi kile wale Waarabu wamenichukua wamenipeleka kwao kule.
Eh.
Nikamwona mwanamke nikamkumbuka nilivyomuona.
Eh.
Kumbuka huyu mwanamke ndo yule ambaye niliwahi kushiriki naye kipindi niko kule kwenye miji yao kule walikonipeleka.
Kwenye miji yao. Mm. Aha.
Nikawa nimemsogelea pale kitandani.
Mm.
Sogea mpaka pale kitandani. Anaongea,
Ana sasa hivi anaongea.
anaongea.
Mm.
Akanikaribisha pale kitandani. Nikasogea nimekaa. Sasa mimi si unajua tena.
Mm, mm, mm.
Muda mrefu.
Mhm.
Muda mrefu mashine yenyewe haifanyi kazi, mzigo ucheze ufanye nini.
Okay.
Sasa nilivyomuona, alafu nikakumbuka kipindi kile ni kama walikuwa wamenifanya nishiriki tendo ni kama vile kindoto ndoto.
Mm. Mhm, mhm.
Sasa hii iko live.
Mhm.
Bas, nika nimesogea kitandani pale. Sogea kitandani pale.
Mm.
Yule mwanamke akanitoa nguo ya juu, akaanza kunitomasa, akanitomasa vizuri, akaniandaa vizuri.
Eh.
Bwana, huwezi kuamini siku hiyo mzigo ulifanya kazi. Yaani kwanza nilishangaa sana.
Mm. Okay.
Mzigo ukasimama vizuri.
Mm.
Nikapiga kazi fresh kabisa, yani vizuri kabisa.
Mhm.
Yaani kwanza nilipotoka pale, nikawa nimekaa na muangalia yule mwanamke.
Ndio.
Namtizama mara mbili. Siamini yani
Okay.
kwamba leo live hii kweli. Ile kipindi kile nilifanya ilikuwa ni kama vile ndoto.
Sawa.
Hii ya leo ni live, na maana kwamba kweli wamenirudishia nguvu.
Okay.
Basi nikaa nimetoka pale nikaingia bafuni kuoga.
Mm.
Ingia bafuni kuoga. Sasa muda natoka bafuni narudi sasa nijifutefute maji nivae nguo ili kusudi nitoke nikamtafutie chakula.
Eh. Mhm.
Nakuja kurudi nakuta pale binadamu hayupo tena.
Eh.
Ameshageuka, amekuwa yule paka mweupe na amejibana kwenye kona, kwenye mto, ameegemea ule mto.
Ehe. Ehe.
Kametulia kako pale, kananitizama.
Eh, kamekuwa kamke kako tena.
Sasa nikasema huyu tena mambo gani tena haya?
Kwa amerudi kwenye ambako mwanzoni aliingia kama ah.
Umbile lake lile alilokuja nalo. Yaani umbile lake alilokuja nalo mule ndani, akawa amerudi.
Okay, sawa. Kwa hiyo sasa ina maana hapo hilo ni lijini, hilo linajibadilisha, si ndio? Kwa ina maana wale wazee hawajakupa binadamu.
Yule sio binadamu, yule ni jini.
Ah, sawa. Aha.
Yule ni jini. Sasa nikamtizama, sasa nikaanza kumuongelesha mimi sasa.
Yeah.
Kaambia wewe imekuwaje tena umerudi kwenye umbile hilo?
Mm.
Aongei tena, atoi maneno kama binadamu, anatoa milio ya paka ile.
Haongei tena. Aha.
Analia tu milio ya paka. Sasa mimi akilia mimi simuelewi. Mimi nikatoka nikafunga mlango nikawa nimetoka.
Sawa.
Sasa nikawa najifikiria pale, alikuwa binadamu.
Mm. Yeah.
Nikawaza nimletee chakula.
Mm.
Sasa hivi amekuwa paka, anakula nini sasa?
Mhm.
Pale pale muda najifikiria, nikasikia sauti ya shehe mmoja kati ya wale Waarabu anaongea, akaniambia huyo mwanamke tuliokupatia chakula chake anachokula yeye, anakula nyama mbichi.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Eh, aha.
Anakula nyama mbichi na anakunywa damu. Usimpe maziwa wala usimpatie sijui ugali, umpatie si nini, hakuna.
Aha.
Mpatie nyama mbichi pamoja na damu.
Sawa.
Sema ina maana kiumbe mimi naishi na mwanamke anakula nyama.
Okay.
Siku nikimchelesha chakula vipi? Si nitakuta kama nitafuna tafuna miguu.
Aha.
Nikafikiria, nikafikiria, nikaona haya maisha na ambayo nayaishi niliyataka mwenyewe.
Okay.
Tamaa tamaa zangu za kupata pesa huko nimeshaharibu tayari, ndugu hawana upendo na mimi tena.
Mm. Okay.
Yaani maisha yangu naishi peke yangu peke yangu tu sasa, na mimi kama design nimekuwa kama jini sasa.
Eh. Okay.
Nikatoka pale, nimeenda Ibinzamata. Nimefika Ibinzamata nikaenda nikanunua nyama ya mbuzi.
Mm.
Nikanunua nyama ya mbuzi. Kaambia sasa cha kufanya hapa mheshimiwa, mimi nataka damu.
Mm.
Kaniambia damu, sasa damu tunatoa wapi? Kaambia wewe nipatie damu, mnapokuwaga mmekata nyama kunakuwaga na mabeseni Huwa wanakuwaga wanaweka chini.
Okay.
Damu waga zinakuwaga zinachuruzika kwenye bucha.
Yeah.
Zile maji na damu.
Mm.
Sasa nikawa nimechukua ile damu iliyochanganyika na maji yale,
Ndio.
nikampelekea.
Mhm.
Fika pale ndani nikafungua mlango, amelala pale pale kwenye mto,
Mm. Ndio.
anajilambalamba tu, anajilambalamba, anajigeuza, anajilambalamba.
Eh.
Nikamtizama, yani sasa mimi nikaa akiwa kwenye umbile la paka na mdharau, yani na mimi nakaaje na huyu kiumbe humu ndani?
Aha.
Kaje na huyu kiumbe humu ndani?
Okay.
Nikaa nimemwekea zile nyama pale chini, nikaweka na bakuli lile lililokuwa na damu, nikamwekea hapo chini.
Sawa. Ndio.
Nikifikiri kwamba atateremka sasa pale kwa ajili ya kuja kula.
Mm. Okay.
Hawezi amini, muda niko pale namtizama, namsubiria sasa ateremke kutoka pale aje chini huku kwa ajili ya kula zile nyama.
Mm. Eh. Okay.
Alibadilika akawa binti pale pale.
Ah, kwa anabadilika badilika tu.
Yaani anabadilika badilika. Sasa nikasema hii haya maisha gani haya, mbona?
Okay.
Nikamwambia mbona unakuwa unanitisha kama vile umekuja kuninyanyasa vile.
Mm. Okay.
Ila nikaona hii mbona hii sio sawa. Kwa sababu napokuwa mimi niko kwangu, mazingira yangu mimi nakuwa na ile ubinadamu.
Mm.
Yaani ninakuwa na ule hofu lazima uwepo.
Sawa. Ya kibinadamu.
Ya kibinadamu lazima iwepo ile hofu.
Mm. Mhm.
Sasa anavyokuwa anabadilika badilika vile, ile hofu kwangu mimi inazidi.
Mm. Sawa.
Ninaogopa. Sasa nakuaje naishi na jitu linabadilika badilika.
Eh, eh.
Nikaa nimetoka pale chumbani nikamwacha.
Mm.
Sikutaka kuona hata jinsi anavyokula.
Okay.
Toka pale nikaa nimekaa sebuleni sasa nafikiria, nikaona sasa mbona kama hawa wazee wamenipatia mwanamke, lakini mwanamke ananitesa.
Mm. Ndio.
Haya ni manyanyaso, sikai kwa raha sasa.
Mm.
Unaweza ukashangaa hata umelala mwanamke tena akabadilika akawa hata mzoga.
Eh.
Sasa muda anajifikiria fikiria pale, wale mashehe watatu wakawa wamekuja pale pale.
Wakawa wamefika. Mhm.
Pale pale wakanitokea.
Sawa.
Wakaniambia wewe, wote wanaongea sauti moja, yani wote midomo inacheza lakini sauti inayotoka ni moja.
Moja. Mm.
Wakaniambia ulihitaji tukupe msaada,
Mhm.
kwamba unahitaji tukurudishie nguvu, lakini sio zile nguvu ambazo ni halisi, ni nguvu zako ndo tumekupa.
Ndio.
Huo ni uwezo tu kidogo tumekupa kwa ajili ya kushiriki na mwanamke huyo mmoja tuliokupatia.
Sawa. Okay.
Na hatuwezi kurudisha nguvu zako zile halisi au halali ambazo ulikuwa nazo.
Eh. Eh.
Haiwezekani. Kwa sababu tukikurudishia hizo nguvu utashiriki na huyu na pia una uwezo wa kwenda kushiriki na mwanamke mwingine tena.
Eh. Sawa.
Na sisi tunataka ushiriki na huyu huyu. Na huyo mwanamke tuliokupa sio binadamu mwenzio, huyo ni jini.
Okay. Mm. Ah, sawa.
Hapo sasa ndo akawa amenifafanulia, nikawa nimejua kwamba kwa kumbe ninaishi na jini.
Okay.
Kumbe naishi na likiumbe mimi humu ndani, nafanya yani nashiriki tendo na likiumbe.
Aha.
Nikaambia wazee, lakini hii mnalofanya sio sawa. Mimi nilikuwa nahitaji mwanamke ambaye ni binadamu mwenzangu.
Eh.
Haya ni manyanyaso mnanipatia.
Mm.
Wakaniambia ni manyanyaso, wewe unaona, lakini sisi tunaona tumekusaidia sana yani.
Aha.
Na ukishindwa hata wewe tutamchukua.
Mm. Sawa.
Kaambia wazee,
Mm.
hebu nombeni basi angalau nipatieni hata muda, kwa sababu mimi nilikuwa nina muda mrefu sijashiriki, hebu nombeni mniache naye.
Eh.
Lakini sasa msio mnambadilisha, mnamgeuza geuza, anakuwa mara paka mara nini. Mimi ninakuwa nina uoga.
Aha.
Wale wazee wakaniambia jinsi anavyokuwa anabadilika badilika,
Eh.
kuna kitu tunataka tukufahamishe.
Sawa.
Anavyokuwa kwenye umbile la paka
Mm.
pale, yule binadamu ambaye wewe unakuwaga unalala, yule mtu sasa, yule kiumbe anayekuja kwa shepu ya binadamu anakuwa hayupo hapo.
Eh. Aha.
Ila anapobadilika kutoka umbile la paka kuja kuwa huyu kiumbe ambaye unashiriki naye, anakuwa amerudi kutoka kule ambako anaishi.
Mm. Aha.
Anakuja kwa muda mwafaka, sio kila muda utakuwa naye.
Yeah.
Sasa nikasema hii kweli ni kali.
Okay.
Wale wazee wakawa wamepotea pale, wale Waarabu.
Okay.
Nikawa nimetoka pale ndani na mimi nikawa nimeenda baa.
Ah.
Fika baa nikawa nimekaa nikanywa pombe nyingi sana siku hiyo. Sasa nawaza nakuaje naishi na jini ndani, mimi ni kiumbe wa aina gani? Na maana kwamba na mimi nakuelekea ni kuwa jini sasa.
Okay.
Sasa ile hali ikawa imenibadilisha kiakili, yani nikawa ni mtu ambaye wamenipa pesa
Mm. Mm.
lakini siwazi kuhusiana tena na maendeleo ya pesa.
Sawa.
Yaani akili yangu ikawa inawaza sasa kuhusiana na mambo ya nguvu zangu.
Yeah.
Wamechukua nguvu, wameondoka nazo.
Mhm.
Alafu hizo walizonipatia ni nguvu za kushiriki na jini. Mimi binadamu, sehemu moja tu.
Sehemu moja tu. Kwa hiyo jini peke yake. Okay.
Mimi binadamu nakuaje nashiriki na jini?
Sawa.
Basi nikawa nimerudi sasa siku hiyo usiku.
Mm.
Fika nikafungua mlango, nikaingia sebleni, nikawa nimekaa. Niko sebleni pale nimekaa.
Mm.
Yule paka akawa ametokea kwenye kochi.